Hapo zamani za kale kulikuwapo na kijiji kimoja kilichokuwa katikati ya milima iliyofunikwa na miti mirefu sana. Katika kijiji hicho alikuwa akiishi mjane mwenye umri mkubwa na masikini aliyeitwa Zahara. Alikaa katika nyumba ndogo kando ya kijiji. Nyumba yake iliezekwa kwa majani na paa la nyumba hiyo liliinama misini ya kuanguka na madirisha yalifunikwa na vipande vya kitambaa. Zahara alikuwa anajulikana katika kijiji kwa moyo wake mzuri na roho yake nzuri sana. Licha ya shida za maisha alizokuwa nazo, Zahara alijitoa na kusaidia wengine waliokuwa na uhitaji, akigawana chochote kidogo alichokuwa nacho na wengine. Usiku mmoja kulikuwa na baridi sana na ilikuwa ni kipindi cha baridi. Kijiji kilifunikwa na theluji na barafu. Mtu mmoja aliyekuwa safarini alikuwa amechoka sana, akagonga mlangoni kwa Zahara akitafuta hifadhi kutokana na baridi na upepo mkali. Msafiri, kijana aliyeitwa Rafiki, alikuwa amepotea njia katika milima ya kijiji hicho. Alitamani kupata hata joto kidogo angalau mwili wake ukase sawa. Bila kusita, Zahara alimkaribisha Rafiki ndani ya nyumba yake duni, akimpa kipande cha mwisho cha mkate wake na kumkaribisha kwenye moto aliyouandaa jioni ile. Walipokaa karibu na moto, Rafiki alimsimulia hadithi nyingi sana za kutoka vijiji vya mbali sana vya kwao. Zahara alisikiliza kwa umakini sana na kushangaa sana. Asubuhi, Rafiki alipokuwa akijiandaa kuendelea na safari yake, alimshukuru Zahara kwa wema wake na kumpa mfuko mdogo wa sarafu kama shukrani. Lakini Zahara kwa tabasamu laini alikataa ofa yake. "Mpendwa Rafiki," alisema, "kampani yako ya jana usiku na hadithi zako kumeniletea furaha zaidi kuliko pesa ama kitu chochote ungenipa. Weka sarafu zako kwa ajili ya safari yako ili zikusaidie huko njiani." Kwa moyo wa shukrani, Rafiki aliagana na Zahara na kuendelea na safari yake. Lakini Zahara wala hakujua kwamba tendo lake la wema lingelipwa karibuni kwa njia ambazo hangeweza kamwe kufikiria. Rafiki alipokuwa akiendelea na safari yake, alifika sehemu yenye hazina iliyofichwa chini ya mti wa mwaloni, hazina ambayo ilikuwa imepotea kwa vizazi. Rafiki akapata utajiri mkubwa sana. Hakusahau fadhila ya Zahara, akaamua kurudi kijijini ili aweze kugawana utajiri na Zahara aliyemsaidia. Utajiri wa Zahara haukuwa wake peke yake, akagawana na wanakijiji wenzake. Kijiji chao kikapata maendeleo makubwa sana. Kwa wema kidogo tu wa Zahara, basi kila mtu alifaidika. Tafadhali subscribe.